Tunaendelea Wizara ya Maji, Mheshimiwa Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba serikali itoe majibu kwa swala langu namba 133.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha kunakuwa na dira za maji na kuwafungia wateja wanaoomba huduma za maji. Kwa kutambua changamoto za uunganishaji wa maji kwa wateja hususani kwenye swala la dira, serikali imeandaa mwongozo wa ugharamiaji wa maunganisho ya maji vijijini ambao pia utajumuisha swala la dira za maji kuwa ni sehemu ya gharama za serikali. Mwongozo huo utaanza kutumika mwezi Julai 2023.
Mheshimiwa Kimei.
Asante sana Naibu Spika. Naomba niulize maswali mawili madogo tu. La kwanza, je, serikali inaweza ikatudokeza kidogo ni kitu gani tutegemee kutokana na huu mwongozo? Na pili, kwa vile serikali imeweza kutoa ruzuku kwa maunganisho ya umeme, ni nini kinazuia kutoa ruzuku kwa maunganisho ya maji ambapo tunajua maji ni uhai?
Mheshimiwa Waziri.
Sijamuelewa Mheshimiwa. Sijapata maswali yake.
Anaomba urudie tena swali.
La kwanza, nauliza je, tutegemee nini kutokana na huo mwongozo ambao nasema utakuja kutumika mwezi Julai? Na la pili, je, kwa vile serikali inatoa ruzuku kwa maunganisho ya umeme shilingi 27,000 vijijini, je, ni kitu gani kinazuia serikali kutoa ruzuku kwa maunganisho ya maji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge. Swali la kwanza, kwa nini tunashindwa kutumia ruzuku kwenye maunganisho ya maji? Mheshimiwa Naibu Spika, ili swala naomba nilichukue tuliweze kulifanyia kazi. Vile vile maswali yake, swali lake la kwanza naomba niwe nimelipokea, nitalifanyia kazi.
Mheshimiwa Zuena Bushiri, jiandae Mheshimiwa Profesa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Njoro 2 Rombo ili kuwatua akina mama wa Rombo ndoo kichwani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zuena Bushiri kama ifuatavyo. Mradi huu tunaendelea na utekelezaji wake, na kadiri tunavyopata fedha, Mheshimiwa mbunge wewe ni shahidi, tunaendelea kupeleka fedha ili mradi huu ukamilike, kwa sababu lengo la serikali ni kuona wakina mama tunawatua ndoo kichwani.
Mheshimiwa Profesa, jiandae Mheshimiwa Mtemvu.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Je, ni lini serikali itakuja na bei elekezi ya kuunganisha maji nchi nzima kama ilivyo kwenye umeme?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Profesa Ndakidemi kama ifuatavyo. Bei elekezi nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, uunganishaji wa maji tunazingatia umbali kwa sababu ya mabomba na miundombinu ambayo inatumika. Tunaangalia kutokea kwenye mainline kuja kwa wewe mtumiaji pale ulipo, ndivyo ambavyo gharama inakwenda.
Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa wananchi wa Kibamba wanao shukrani ya kukamilisha matenki ya Tegeta Goba na Mshikamano Mbezi, na mtaa wa Msumi hauna maji toka kupata uhuru. Je, ni lini serikali mtapeleka miundombinu ya kutosha ili mtaa huu wa Msumi kata ya Mbezi kupata maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtemvu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari wizara tumeagiza vifaa vya kuhakikisha mradi huu na miradi yote ya eneo lile la jimbo lake tunakwenda kuikamilisha. Tayari tumeshagharamia miundombinu ya matenki makubwa, kwa hiyo sasa usambazaji ndio unaofuata.
Mheshimiwa Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kuniona.
Kwa kuwa wananchi wengi wanalalamikia sana bili kubwa za maji pale ambapo hata hawatumii maji, nikiwepo mimi wakati hatuko hapa Dodoma naletewa bili kubwa. Ni lini sasa Wizara ya Maji italeta prepaid meters kwa wengi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, prepaid meters tunaendelea kufunga maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naomba niseme tu Mheshimiwa mbunge, tuendelee kuwasiliana, hata wewe ukihitaji leo unaweza ukafungiwa. Lakini vile vile bili kubwa hizi za maji, waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi wote, naomba niseme kwamba tuangalie miundombinu yetu. Wakati fulani ni wewe mhusika peke yako ndio unayepata bili kubwa kwa sababu labda mita yako hapo nje inapitisha hewa au kuna tatizo la uvujaji. Kwa hiyo hizi bili kubwa naomba tutoe taarifa kwa mafundi wetu ili tuweze kudhibiti.